Hii ni Arusha One TV, jina langu ni Awadhi Rashidi. Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata video zetu pindi tunapoziweka hapa. Rais wa Urusi Vladimir Putin amefichua kuwa jeshi lake limeongeza wapiganaji wapya zaidi ya 300,000 baada ya zoezi la uhamasishaji kukamilika. Mnamo mwezi Septemba, Rais Putin alitoa wito wa uhamasishaji kwa wananchi kujiunga na jeshi. Akizungumza mjini Moscow katika kuadhimisha siku ya Umoja, Rais Putin amesema watu 318,000 waliohamasishwa wako jeshini, huku watu 49,000 kati yao wakielekea mstari wa mbele wa mapambano na wengine wakiendelea na mafunzo. Rais Putin amesisitiza kuwa serikali yake itafanya juu chini kusaidia familia za askari waliojitolea kwa ajili ya taifa lao. Katika hatua nyingine, Rais Putin amezungumzia anguko la nchi za Magharibi ambapo amesema mgogoro wa Urusi na utawala wa unazi mamboleo wa Ukraini hauepukiki, na kama nchi yetu tusingechukua hatua tulioichukua mnamo Februari, hakuna kitu ambacho kingebadilika na msimamo wetu ungekuwa mbaya zaidi, alisema Rais Putin, na kuongeza kuwa wanaojiita marafiki zetu walileta hali nchini Ukraini katika hatua ambayo ilikuwa tishio la kifo kwa Urusi. Putin alilinganisha hali hiyo na kile kilichotokea mwaka 1941 wakati Umoja wa Kisovieti ulipochelewa kuchukua hatua za kujilinda na Wanazi Ujerumani, akidokeza kwamba hiyo ilikuwa sababu ya mamilioni ya Wasovieti wengi kufa kabla ushindi dhidi ya Unazi kupatikana. Putin alisema nchi za Magharibi ziliingilia masuala ya ndani ya Ukraini baada ya kuanguka kwa Usovieti na kuingiza maadili ya hovyo katika akili za mamilioni ya watu na kuanzisha anti-Russia, kupanda chuki na kuwanyima watu historia ya kweli. Putin amesema Ukraini imegeuzwa kuwa kitu hatari kwa Urusi, lakini wakati huo huo ikijiua yenyewe. Ni Ukraini na watu wa Ukraini ndio waathirika wakubwa wa mzozo huu wa makusudi wa chuki dhidi ya Warusi na Urusi, alisema Rais Putin. Akizungumza kwa hisia, Rais Putin amesema Warusi wanatakiwa kujua siku za nyuma za nchi yao bila kurudia makosa ya kipindi cha Usovieti, ambapo wasomi wa kipindi hicho walifanya kazi kuendana na mifumo ya kiitikadi. Kitu kama hicho kwa sasa kinatokea katika baadhi ya nchi za Magharibi, ambapo wengi wanaamuliwa na uanzishwaji wa itikadi mpya na matukio yote muhimu ya kihistoria yanasimuliwa kwa njia potofu iliyogeuzwa ukweli, alisema Rais Putin, na kuongeza kuwa mtu anapotaka kunyima uhuru raia wake na kuwageuza vibaraka, ataanza kwa kuipotosha historia ya nchi ili kuwanyima watu mizizi yao na kuwafanya kupoteza fahamu, alisema Rais Putin, akiashiria Ukraini kama mfano wa hili na kuongeza kuwa yamekuwepo majaribio mengi dhidi yetu, lakini kwa uthabiti wetu na kwa wakati tumeweka vizuizi imara dhidi yao. Rais Putin aliongeza kuwa wakati Urusi ikiwa sehemu ya ustaarabu wa Ulaya, lakini hakuna ubishi kwamba falme nyingi za Magharibi zinazidi kudhoofika, akilinganisha idadi ya watu katika nchi hizo kwa kusema kuwa miji mikuu ya Ulaya ilikuwa kitovu cha ulimwengu, lakini hilo kwa sasa linabaki katika historia, kwani Brazil iliyokuwa koloni la Ureno, lakini kwa sasa Ureno ina watu milioni 10 na Brazil ina watu milioni 100. Uingereza ilikuwa na nguvu kubwa kiasi gani? Leo ina watu milioni 67, wakati koloni kubwa la Uingereza India katika jimbo moja tu kuna watu milioni 241. Katika nchi kubwa zaidi barani Ulaya, Ujerumani, kuna watu milioni 84, wakati katika jimbo la Guangdong nchini China kuna watu milioni 261. Hii ni picha kwamba nchi zilizowahi kuwa kubwa sasa zimegeuka kuwa nchi za kati au ndogo, alisema Rais Putin. Katika kipindi cha maswali na majibu, Rais Putin alieleza kuwa elimu haitokidhi mahitaji bila kuunganishwa na utamaduni. Watoto wa Kirusi leo wanamjua Batman, lakini sio mashujaa wetu, Rais Putin alisema, akisisitiza kuwa elimu ya historia inapaswa kuanza kufundishwa tokea chekechea. Kunapaswa kuwa na katuni, filamu, fasihi ya watoto na mambo mengine yote yanayohitajika. Ndio maana tuko hapa leo kusogeza mchakato huo mbele, alihitimisha Rais Putin. Mnamo mwezi Februari, Urusi ilituma jeshi lake nchini Ukraine kufuatia kushindwa kwa Kiev katika kutekeleza makubaliano ya Minsk yaliyozipa hadhi maalum jamhuri za Donetsk na Luhansk. Itifaki ya kutambua jamhuri hizo ilisimamiwa na Ujerumani na Ufaransa na zilitiwa saini kwa mara ya kwanza mwaka 2014. Rais wa zamani Ukraine Petro Poroshenko alikiri kwamba lengo kuu la Kiev ilikuwa kutumia itifaki hiyo kuvuta muda ili kuunda vikosi vya jeshi vyenye nguvu kubwa. Mapema mwezi Oktoba mwaka huu, jamhuri za Donetsk na Luhansk pamoja na mikoa ya Zaporozhia na Kherson zilianza rasmi kuwa sehemu ya Urusi kufuatia kura za maoni zilizoshuhudia wananchi wengi katika maeneo hayo kupiga kura kuunga mkono kujiunga na Urusi. Wakati hayo akijiri, mwakilishi katika baraza la wawakilishi la Marekani Bi Marjorie Taylor Greene amesema iwapo Republican itashinda tena katika bunge la Congress katika uchaguzi wa katikati ya muhula, basi hakuna hata senti moja itakayotumwa tena nchini Ukraine. Bi Greene amesema hayo wakati wa mkutano wa hadhara katika jimbo la Iowa, akishutumu chama tawala cha Democratic kwa kuipa kipaumbele Ukraine kuliko maisha wa Marekani. Mpaka pekee wanaojali ni mpaka wa Ukraine, sio mpaka wa kusini wa Marekani. Nchi yetu kwanza, alisema Bi Greene.
Hata hivyo, kura za maoni zinaonyesha kuwa chama cha Republican kina nafasi kubwa kurudi kudhibiti bunge na seneti. Bi Greene mara kwa mara amekuwa akikosolewa na wanachama wa Democratic kwa msimamo wake mkali dhidi ya ushoga na vitendo vya utoaji mimba. Mpaka kufikia mwezi Agasti, Marekani ilishatuma msaada wa zaidi ya dola bilioni 54 kwa Ukraine mwaka huu pekee. Katika tangazo la hivi karibuni, ikulu ya White House inapanga kutuma dola milioni 275 na mifumo ya kisasa silaha kwa Ukraine. Katika ripoti maalumu ya shirika la CBS News imeonyesha kuwa theluthi moja tu ya silaha zinazotumwa Ukraine ndizo zinazoingia mstari wa mbele wa vita, huku nyingine zikipotelea katika shimo jeusi, kwa mujibu wa kituo cha CBS News. Wakati hayo yakijiri, idara ya kijasusi ya Uingereza inaripotiwa kufanya kazi ya kuunda na kutoa mafunzo kwa kikosi cha siri cha kigaidi nchini Ukraine kilichopewa jukumu la kushambulia maeneo ya Urusi huko Crimea kwa niaba ya serikali ya Kiev. Duru zinaeleza kuwa kundi hilo linafanya kazi kwa karibu na kampuni ya Uingereza huduma za kijasusi ya Prevail Partners. Duru zinaashiria kuwa makundi hayo yalitiliana saini na huduma usalama ya Ukraini SSU kujenga kile kinachojulikana kama jeshi la wanamgambo. Hayo yamebainishwa na gazeti la Grayzone ikinukuu uvujaji wa nyaraka zinazoelezea mipango yao. Kwa mujibu wa gazeti hilo, kazi hiyo inafadhiliwa kwa karibu na huduma ujasusi ya Ukraini SSU pamoja na Andriy Sadovyi, meya wa jiji la Lviv nchini Ukraine, anayeongoza kampuni ya vyombo vya habari vya TRK vya nchini Ukraine. Mipango yao ililitaka jeshi la siri kufanya hujuma na operesheni za upelelezi zinazolenga Crimea, hasa aina ya mashambulizi yanayoshuhudiwa katika wiki za hivi karibuni, liliandika gazeti hilo. Hivi majuzi Moscow ilishutumu London kwa kuhusika kwake katika mipango ya kuhujumu miundombinu yake ikiwemo ulipuzi wa meli za Urusi katika Bahari Nyeusi karibu na Crimea. Uingereza pia ilidaiwa kuhusika katika shambulizi la kigaidi la Oktoba 8 ambalo lililenga daraja la kimkakati la Crimea. Uingereza pia ilidaiwa kuhusika katika shambulio la kigaidi la Oktoba 8 ambalo lililenga daraja la kimkakati la Crimea. Maafisa wa ujasusi wa Uingereza waliagiza uchunguzi mwezi Aprili kuchunguza jinsi ya kulipua daraja hilo, gazeti la The Grayzone liliripoti mwezi uliopita. Mnamo mwezi Oktoba, ikulu ya Kremlin ilishutumu London pia kwa kupanga shambulio la kigaidi ambalo liliharibu bomba la Nord Stream 2. Katika kujibu madai hayo, Wizara ya Ulinzi ya Uingereza ilijibu shutuma hizo za Moscow kuwa madai ya uongo wa kiwango kikubwa. Kampuni hiyo ya kijasusi ya Uingereza ilianzishwa na maveterani wa vikosi maalum vya Uingereza akiwemo Brigadier Justin Hiders na Chris Donald, mfanyakazi wa idara ya ujasusi ya Uingereza ambaye anadaiwa kuagiza uchunguzi wa mlipuko katika daraja la Crimea, gazeti la Grayzone liliripoti. Jina langu ni Awadhi Rashidi na hii ni Arusha One TV. Usisahau kusubscribe ili wa kwanza kupata video zetu pindi tunapoziweka hapa.
101.7.